Salimia sana na nikiwapa pole kwa sababu ya safari ambayo nilikuwa nimepanga. Kusema kweli sikuweza kurekod safari vile nilikuwa nimepanga kwa sababu mambo ingine ilikuwa ni chini ya maji. Hii kitu acha nikwambie tu, ni disappointing kidogo, manake nilikuwa nimepanga na watu wawili watatu hapo, tukaongea kwa simu, wakaweza kunieleza wataweza kunisupport na wakanieleza hiyo nisiongee ndio niende kama movement zangu hazijulikani, na mimi nikaona inafaa. So I had to look for two guys ambao watanipatia company, watu ambao ni watu wema kwa hizo shughuli za kwenda kusaidia Senior Dave pale Lamu. Ingawaje wengine waliweza kufika mbele na mimi sikuwa nimeweza. But unfortunately wakaweza kunienjoy, manake wakati nimefika pale Nairobi hawakuweza kushika simu yangu, manake tulikuwa tumeagree nikifika Nairobi niweze kuwapigia simu na waweze kuja tupangane, ama waniwekee pesa kwa simu. Nikiwa na timu yangu, nilikuwa na timu ya watu wengine wawili, so si wote tulikuwa watu watatu. Hawakuweza kupokea simu yangu. Ikabidi nimetulia pahali kwa hoteli kama 1 or 2 hours. Nikawapigia simu tena, simu zinaenda lakini hawashiki. Nikakuwa disappointed tu, lakini sasa ikabidi wale watu nilikuwa nimeambia wafunge shughuli zao twende nao Lamu wakanisaidia hizi shughuli. Imebidi tu niwape pole na niwape kidogo niliyokuwa nayo waweze kurudi. So vile unavyoniona saa hii kufika nimefika, na sijui niseme namna gani, manake nilikuwa natumai niende nikashirikiane na wale watu, lakini nikawa wale watu walikuwa wani promise watanisupport, wakakuwa ni watu wa kuniangusha, na sijui niseme nini, ni kama watu ambao hawangependa ile shughuli iweze kutimia. Ukiona hapa nilikuwa nimepanga bag yangu na manguo na vitu zangu, nilikuwa najua zile shughuli zinaweza enda pale for 3 to 4 days ama vile kutapatikana. Now I don't know what to say. I'm lacking words guys, because siku ya leo imekaa ni kama nimeipoteza na sitaweza kushirikiana na wale watu wangu. So ile kitu mimi nitafanya, nitashirikiana nanyi kuwaombea na at least waweze kufaulu, Senior Dave apatikane akiwa salama. So ile timu ya Senior Dave, tafadhali mjipe nguvu, tuko nyuma yenu, but in case kupatikane watu wengine ambao they are good willing, bila kuniambia sijui niendee sijui wapi ama tukutane wapi, because nimeona ni kitu ambayo ya kuaibisha sana mtu kukuambia tu uende mpaka Nairobi, mkifika hapo mpatane ama akutumie pesa hapo, ati aamini kama nitaenda kama amenitumia pesa mbele. It's not good at all. Not good at all. Kwa sasa ni kufika, nimefika guys, na itabidi tu nitafungua mnyumba nirudi niendeleze shughuli zangu. Yes. Rangu ilikuwa ni kuambia nilikuwa na mapenzi ya kwenda kushirikiana na hawa watu, lakini imeshindikana. So maybe niingie live sometimes kama nitaweza, tuongee mambo mawili matatu, na tafadhali naomba tu kama kunaye ataweza ama kunaye ana uwezo wa kushirikiana nami niweze kujumuika na wale watu pahali pale Lamu.
Niko tayari, manake pale mbele nilikuja kujulisha, nilikuwa busy sana na mambo za kinyumbani, lakini sasa tafadhali jumuika nami, ama unaweza shirikiana na yeyote pale ambayo unasikia unaweza fikisha support yangu kupitia yeye, maybe aweze kutangazia imefika kiasi gani, kisha muweze kunituma niende nikafanye kama vile mmezoea nikifika kwa zile shughuli vile mimi hujituma. So acha niseme siku ya leo imekuwa ni siku ya hasara, manake nimepoteza siku, pesa, manake wale watu wawili haikuwa niwapee story, imebidi nimewapatia kila mtu dhao dhao, na ni ile kidogo nilikuwa nimejibakishia. But anyway, haya yote hutendeka wakati shughuli kama hizi zinaendelea. Kunao watu ambao huwaga wanakudisappoint, maybe tu kufail tu ndio uonekane uko mbaya. My people, kuweni nami, tushirikiane kimaombi, tushirikiane support kama mtaweza, and I'm good. Mimi sijakataa. Pale Lamu ni pahali karibu tu, nikichukua safari hapa, though sita record kama mtaweza kunituma nikienda, maybe nikifika pale ndio maybe nitaweza ingia ka live kidogo, ama niwarekodie ka video kidogo niwaambie nimefika, but ni kama itapatikana support. So my people, sijui niseme namna gani, nimesikia tu nilikuwa disappointed sana kulingana na kilio yenu, manake mimi nilikuwa tayari sana kuwapanguza machozi, na sio haya, nikitaka bado ushirikiano wangu mwema kati yangu mimi na nyinyi uendelee vyema, na nashukuru sana kwa vile naona tumeendelea vizuri, manake naona saa hii umeweza kunifikisha at least 10,000 subscribers, au nikaona safari tunaenda vyema, na pia ningeweza kuomba tukiendelea pale, endelee tu kuniongezea subscription yako, uweze kuview video zangu, kulike na kushare, alafu tuweze kusonga mbele tafadhali. So until next time my good people, bye bye, nawapenda sana, bye. So guys, wale watu nilikuwa nimetumia twende safari pamoja, hata kama pia wao wamekuwa disappointed, still support ikapatikana na wakiniruhusu nifanye kurecord tukiwa pamoja na wao, though sioni maana because hizi movements zinafaa kuwa hazirekodiwi because tunaenda kufanya kurescue mtu na sasa movements hazifai kujulikana. Now nilikuwa nataka nikujulishe kwamba kama support itapatikana, again nikwambie kama support itapatikana, bado naweza ongea na wao niwaombe hiyo fursa because nilikuwa nimewaambia inaweza enda siku 3 mpaka 4. Now I don't know kama wakati wametoka hapa wataenda shughuli zingine, but ni vema pale kwa comment ama uweze kunipigia simu unieleze vile unaona tunaweza saidiana, ndio niweze kuwapigia simu waniambie kama wameenda shughuli zingine ama bado wamerudi nyumbani ama shughuli zao za kawaida pahali ambapo wanaweza wapata, because nilikuwa nimewaomba waweze kuomba ruhusa kwa kazi zao, so sijui kama wameweza kueleza mabosi wao shughuli ambazo walikuwa wanaenda zimefail. So kama hawajawaeleza mabosi wao hivyo, well and good, lakini kama wamewaeleza, we have to look for other people. So pale kwa comments please tusaidiane, you have my number, unaweza pale sema maybe tupatane kwa another video ama niingie live tuweze kuongea. Asanteni sana, bye.